Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekuja na dua maalum kwa ajili ya wanafunzi wetu wale ambao wanakwenda kufanya mtihani katika kipindi hicho kinachokuja cha mwezi wa tisa. Kwa hiyo kila mwanafunzi ambaye anajiandaa na mtihani, basi ni vyema akajifundisha na akaichukua dua hii na isome siku 21 kabla kufanya mtihani wake. Kwa nini ndugu zangu tumeleta leo dua hii ya wanafunzi ya kusoma siku 21 kabla mtihani? Naomba nisikilize kwa makini sana, kwa sababu kuna faida kubwa sana nataka nikueleze katika hii dua. Jambo la kwanza kabisa, kuna baadhi ya wanafunzi wanachezewa katika masomo yao. Mwanafunzi darasa la kwanza alikuwa mzuri, darasa la pili alikuwa mzuri, baada ya kufika darasa la nne kwenda la tano, utamwona mtoto wako anaanza kuchenji tabia. Inafikia hatua masomo anakuwa hapendi shuleni. Inafikia hatua mtoto wako hata masomo yakisomeshwa darasani, ule uelewa wake kama zamani, ufahamu wake unapungua sana, hata matokeo yake yanakuwa sio kama mara kwanza anayopata. Mzazi usipokuwa makini, unaweza kusema pengine mwanangu labda amekuwa mchezo mwingi shuleni, ama siku hizi ametawaliwa na kuangalia sana TV huyu kuliko masomo. Lakini kumbe kuna baadhi ya watu wanawachezea na kuwaharibu hawa watoto wetu bila sisi wenyewe kujijua. Lakini ukiachilia mbali hilo, kuna masuala ya mashaitani. Yako mashaitani ambayo kwamba wao yanacheza katika vile viwanja vya mashuleni, wanakwenda mashuleni na wanacheza katika viwanja vya mashuleni, wanaweka makazi katika maeneo ya mashuleni, na ndio maana ziko baadhi ya shule, ziko nyakati, ikifika nyakati hizo kuna watoto wanakuwa wanaanguka mashuleni, mtoto anaanguka anapoteza fahamu shuleni. Nafikiri wengi mmeshawahi kuona mazingira na hali kama hizo. Yote hii ni michezo ya mashaitani ya kijini na michezo ya wachawi. Sasa ili kujiweka sawa katika hali kama hiyo na kuweka tahadhari katika hali kama hiyo, ni vyema mtoto wako ukamfundisha dua hii ama akahifadhi dua hii, basi awe anaisoma siku 21 kabla kwenda kuingia katika kile chumba cha mtihani. Na wallahi ladhim, kama ataisoma sawasawa, akaisoma hali ya kuwa amehudhurisha moyo wake, akaisoma hali ya kuwa akaamini, akawa na yakini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia, na kuna asilimia kubwa sana mtoto wako akaenda kufaulu mtihani huo biidhnillahi Ta'ala. Kwa hiyo leo isikilize dua hii kwa makini na kuomba ichukue, nenda kamfundishe mtoto wako ili apate alama za juu katika masomo yake. Na hapa ni vyema nitoe nambari yangu ya simu kwa wale ambao wanakuwa na maswali yao ya private, pengine kuna mtoto kamfundisha hajaelewa vizuri, au kuna nukta nimezieleza hapa hajazipata vizuri, basi nambari yangu ya simu ni 0793052052, hiyo ni Voda, na Tigo au Yasi ni 0773110001. Na hata wale ambao wanaopenda kujiunga katika grupu letu la dua, lakini grupu hili ni kwa ajili ya watu wa nje ya nchi tu, watu wa nje ya nchi, grupu lao la dua ni hilo. Kama mtu anataka kupenda kujiunga, basi atatuma namba yake katika namba hizo. Akisema mimi niko nje ya nchi, basi ataungwa katika grupu hilo la dua, na grupu hili ni la bure, wala haina gharama yote. Baada ya kusema hayo, sasa tuingie katika topic ya leo ya kuifundisha na kuielezea dua hii ambayo Muislamu atakwenda kuisoma. Kwanza, kabla hii dua, kuna vitu nikuelekeze vya kumfanyia sana mwanao. Jitahidi mtoto wako ambaye anasoma, jitahidi mtoto wako ambaye anasoma. Kama baba utakuwa unaweza kusoma Qur'ani, basi pendelea sana kumsomea ayati ya Kursiyu kipindi ambacho asubuhi anatoka kwenda shuleni. Msomee sana aya hii, msomee sana Ayatul Kursiyu, msomee mtoto wako wakati asubuhi anatoka kwenda shuleni. Aidha, unaweza ukamsomea huku unampulizia katika utosi wake, ama ukachukua maji ukayasomea yale maji, unaweza ukamwagia katika mwili wake, au yale maji yakanywa katika mdomo wake. Kama njia hiyo ni njia ya kwanza na njia ya pili. Ila kama mwenyewe atakuwa anaweza kusoma, basi ni bora zaidi asome mwenyewe, utamuelekeza.
Awe anasoma wakati anakwenda shuleni mtoto wako. Ukisoma Ayatul Kursi asubuhi, ambao ni Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati, mpaka mwisho wa aya hii. Aya akiisoma mtoto wako asubuhi wakati anakwenda shuleni, wallahi hakitamdhuru chochote, hatumdhuru mwanadamu, hatumdhuru jini, wala hatumdhuru shaitani kipindi anakwenda shuleni. Na atakaporudi kurudi nyumbani, mfano jioni vile vile, akadumu na kuisoma aya hii, hakuna chochote kitakachomdhuru usiku mpaka asubuhi yake. Kwa hiyo tudumu sana na kuwafundisha watoto wetu kusoma Ayatul Kursi, kwani hii ni kinga, hii ni hirzi ambayo kwamba ameielekeza na kuifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni waombe Waislamu tuwasomee sana watoto wetu aya hii. Lakini hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili vile vile tujitahidi sana kuwahifadhisha neno hili, kwani hili nalo ukilisema Muislamu ndani yake lina ulinzi. Akilisema Muislamu asubuhi, basi atalindwa mtu huyo mpaka jioni, na akilisoma jioni, basi anapata ulinzi mpaka asubuhi yake. Neno lenyewe sio zito sana, ni kusema tu la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aseme neno hili mara 100. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mara ngapi? 100. Atapata ulinzi wa malaika asubuhi mpaka jioni, na atalindwa jioni mpaka asubuhi yake. Kwa watoto wetu wale ambao wanakwenda shuleni, basi tujitahidi sana kuwafundisha adhkari kama hizi na kuwafundisha aya kama hiyo, waweze kuhifadhi na waweze kuisoma mara kwa mara biidhnillahi taala. Sasa twende tukaelekezane sasa hii dua, na mimi nitairudia mara tatu. Mimi nitairudia dua hii mara tatu, ndugu yangu, ichukue, nenda kamuhifadhishe mtoto wako, nenda hii mtoto wako aweze kuifahamu na aweze kuiweka dua hii katika kichwa chake, itakuwa ni bora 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 sana. Mimi nitairudia mara tatu. Inasomwa hivi: Allahumma zidni ilman wa fahman, Allahumma zidni ilman wa fahman, ya kashifa al-asrari, ya alima sirra wal khafiya, ikshif li alhujub anil wujuh alulumi wal asila hatta atla'a ila haqiqatiha wa hafadhni anil khata'i au dalalati wa anta almuwaffiqa likulli amri wa anta allamu alghuyubi Allahumma urzuqni fahma an-nabiyyin wa hafidha al-mursalin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin bijai sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidil awwalin wal akhirin. Na mwisho kabisa hapo utasoma la takhafu innaka antal a'la, la takhafu innaka antal a'la. Hii innaka antal a'la utairudia mara saba. Kisha utasoma iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqa al-insana min alaqi, mpaka aya unasema allama al-insana ma lam ya'lam. Narudia tena kwa mara pili dua hii ni yangu, ichukue uhifadhi na ukaifanye kazi. Inasema Allahumma zidni ilman wa fahman ya kashifa al-asrari ya alima sirra wal khafiyati ikshif li alhujub anil wujuh alulumi wal asila hatta atla'a ila haqiqatiha wa hafadhni anil khata'i au dalala wa anta almuwaffiqa likulli amri wa anta allamu alghuyubi Allahumma urzuqni fahma an-nabiyyin wa hafidha al-mursalin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin bijai sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sayyidil awwalin wal akhirin. Nimerudia mara mbili inshallah, na imani kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeishika na umeikamata Na nitairudia tena mara ya tatu, alafu nikuelekeze dua hii unaisoma katika nyakati gani. Nitakuelekeza dua hii utaisoma katika nyakati gani. Kwa hiyo acha nirudie mara tatu, alafu baada ya hapo sasa nikuelekeze kwamba dua hii utaisoma katika nyakati gani biidhnillahi taala, ili uweze kuichukua na uende ukaifanyie kazi biidhnillahi taala. Nairudia, utaanza kusoma hivi: Allahumma zidni ilman wa fahman ya kashifa al-asrari ya alima sirra wal khafiyati akshif liya alhujub anil uyuhu alulumi wal asila hatta atla'a ila haqiqatiha wa hafidhni anil khataya an khata'i au dalala wa anta almuwaffiqa likulli amri wa anta allamu alghuyubi Allahumma urzuqni fahma an-nabiyyin wa hafidha al-mursalin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin bijai sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sayyidil awwalin wal akhirin. Baada ya hapo utasoma la takhafu innaka antal a'la. Hii ni aya la takhafu innaka antal a'la. Baada ya hapo utasoma iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa khalaqal insana min alaq, mpaka aya ya 5 inasema allama al insana ma lam ya'lam. Utakuwa unasoma aya hizi usiku kabla kulala, yani tayari ushifanya mambo yako yote, sasa unakaribia kulala, umeingia kitandani, pengine umesoma zile dua za kulalia. Ukimaliza basi unasoma dua hii, alafu ndio unalala. Unatakiwa ndugu yangu mwanafunzi, mtoto wangu, mdogo wangu, kijana wangu, ifanye dua hii siku 21 kabla hujakwenda kufanya mtihani wako, siku 21 kabla hujakwenda kufanya mtihani wako. Na wallahi ladhim, kama utaisoma dua hii kwa dhati, mwaka jana nilielekeza dua hii, mwaka jana nilielekeza dua hii na wanafunzi wengi sana wa darasa la saba walillahi alhamdu wamefaulu. Wanafunzi wengi wa darasa la saba walifaulu, na leo naielekeza tena kwa sababu zimesalia siku chache sana kwenda katika masala mazima ya mtihani, kiasi kama cha mwezi mmoja hivi kwenda katika mtihani. Kwa hiyo dua hii ifanye wewe siku 21 kabla hujaingia katika kile chumba cha mtihani, utakwenda kuona muujiza na maajabu ya dua hii biidhnillahi taala. Kwa hiyo nakupeni wanafunzi, kamateni na nendeni kaifanyeni kazi biidhnillahi taala, mtakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa sana kuhusiana na dua hii ambayo kwamba leo nimekwenda na nimekuelekeza ukaisome wewe mwenyewe. La, kama mzazi unaweza kumsomea mwanao sio mbaya, lakini ukihifadhi mwenyewe mwanafunzi ukaisoma itakuwa ni bora na ni bora zaidi. Inshallah, kwa leo tutaishia hapa katika darasa letu. Niwaombe ndugu zangu wale ambao wanapita katika chaneli yetu hii lakini bado hawajasubscribe, basi wasubscribe ili mradi ujumbe huu uweze kuwafikia na watu wengine. Na niombe video hii hebu itawanye kwa wanafunzi wengi sana ili waweze kuipata biidhnillahi taala, na wao waende wakasome dua hii. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwa uwezo wake baraka zake wakawa miongoni mwa watoto ambao wenye kupata mtihani na kufaulu mitihani yao biidhnillahi taala. Niombe wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu wa subscribe na kadhalika. Vile vile msisahau kuacha like zenu, comment zenu, inshallah tuone wangapi ambao kwamba wanafuatilia na kuzipenda darasa zetu hizi biidhnillahi taala. Inshallah, kwa leo tutaishia hapa. Niwaombe tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lijalo la adhkar na dua biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.